Kwangu ni taarifa nzuri sana na nimekuwa naongea na yeye sana Luis, mambo ya ndani ya uwanja, mambo ya nje ya uwanja, mambo ya mpira, ya familia. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwamba amerudi, nimefurahi sana kwa sababu hata yeye amekuwa anataka kurudi kwa ajili ya mambo ya mpira, tuseme ya career yake. Unajua muda mwingine unakuta umeenda sehemu halafu hauko 100% happy au enjoy mpira, hiyo career inakuwa kama unapata shida sana. Kwa hiyo sasa amerudi na mimi naomba Mungu ampe nguvu, apambane, afurahi, aenjoy career yake.
Kurudi kwa Miquissone, unafikiri kwa kiasi gani itaimarisha kikosi chetu?
Kurudi kwa Miquissone hapa Simba itakuwa positive, alafu ita add value kwenye kikosi chetu, kwa sababu naamini Luis anajua Simba, mahitaji ya Simba. Alafu hapo hapo tusisahau kwamba miaka miwili mitatu imeshapita tayari. Kwa hiyo Simba tena inakuwa inaenda juu, inakuwa na mahitaji makubwa. Na Luis ni mtu ambaye naamini au najua kwamba is ready for that task. Kwa hiyo kwenye kikosi sio mambo mengi mapya, lakini unajua quality yake Luis itatusaidia sana kwenye kikosi chetu, kwenye mahitaji ya Simba.
Jambo gani ulikuwa una miss kwa Luis?
Si connection tu ya kucheza na yeye. Unaona kama zile muda tumecheza na yeye kabla hajatoka hapa Simba, tumekuwa tumeshaifahamu, tunajuana, najua kwamba Luis ni mchezaji wa aina gani, wapi anataka mpira, kumupa mpira labda kama ni miguu au ni kwenye space. Na hivyo nimemiss kama mambo kama hayo. Na nje ya uwanja tumetengeneza urafiki na familia. Mara nyingi amekuwa ananitembelea, anakuja kunitembelea pale nyumbani, anakuwa na familia yangu na mimi namtembelea. Na tunaongea vitu vya maana tu, sio kucheka tu, lakini kuna vitu vingine vya nje ya mpira tunaongea, tunaipush, tunaiadvise, tuna motivation, tunaimotivate wote wawili. Kwa hiyo sasa amerudi, tutakuwa karibu sana na tutaendelea hivyo hivyo.
Kama ulivyosema kwamba Luis ni rafiki yako na mlikuwa na ukaribu, lakini muda mwingine pia kama hivyo kutembeleana na kuzungumza mambo mengi. Wewe unamjua vizuri Luis. Nje ya uwanja Luis ni mtu aina gani?
Nje ya uwanja Luis ni mtu wa yuko serious, mimi na ningesema yuko very professional, alafu anajua nini anahitaji kwenye maisha yake, na hivyo ndio napenda sana, kwa sababu ukiwa na rafiki wenye anajua nini anataka kwenye maisha yake, inakuwa na wewe inakusaidia kidogo. Umeona, kwa sababu ukiwa na rafiki wenye hahitaji, ajui nini anahitaji kwenye maisha yake, inakuwa ngumu, kwa sababu hauwezi ku learn chochote kutoka kwake. Umeona? Kwa hiyo yeye ni mtu anajua, na kuna mambo mengi najifunza kutoka kwake. He's hardworking, very professional, and he's a family man now. So it's going to be great to be around him once again, because at first amekuwa hana familia, sasa ni baba. Kwa hiyo tunakuwa pamoja.
Mechi gani kwako huo unaikumbuka wanasema doi mechi Luis alikiwasha sana?
Mechi mbili tulizocheza na Al Ahly, moja tulishinda hapa pale Dar es Salaam 1-0, na ile nyingine tumecheza kwao wametupiga 1-0. Kwangu mimi ile mechi tumepigwa 1-0 kule kwao Al Ahly, mechi moja tumecheza vizuri sana tukiwa nje ya Tanzania.
Alafu kwenye Champions League. Tumewapa shida sana, naamini hata wao wanatufahamu, wanajua.
Luis ni mmoja kati ya wachezaji kadhaa ambao tumewasajili kwa msimu huu. Kiujumla sasa ukiangalia kikosi jinsi kilivyo pamoja na ujio wa Luis, unakizungumzaje kikosi chetu kwa msimu huu mpya wa 2023/24?
Kikosi kwenye karatasi, kwenye paper tunasema kwa Kiingereza, kikosi kipo kizuri sana sana, lakini kwa ukweli kuna kikosi kwenye karatasi na kikosi ndani ya uwanja, kikosi baada ya mechi, kikosi kabla ya mechi, kikosi baada ya season, umeona? Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba tunatakiwa tuchukue step by step, kila kitu step by step. Kama hivi tupo pre-season, step ya kwanza. Tukitoka hapa tunaanzia labda tunaanzia na mechi ya Njami ya Gao sijui, Community Shield ile pale, na hiyo inakuwa step ya pili.
Community Shield.
Step ya tatu ni kwanza kwa ligi. Ligi kuna Super League alafu kuna Champions League. Kwa hiyo mimi kwangu naona kama timu tupo vizuri, lakini hatuwezi kuzungumuza tu kwenye mdomo kwamba tupo vizuri. Tunatakiwa tupambane, tunatakiwa tujue nini tunahitaji huu msimu. Kingine ni wapongeze viongozi, wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi kubwa, lakini nao ni wakumbushe kusajili tu sio kwamba tushafika huko tunataka kufika. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunatakiwa tuyachukue step by step, tuwachukulie serious. I think we also need to learn where we lagged behind in the last season. Also, if we have to reach far, if we have to reach our objectives this season, we need to be united. Kama tunasema Simba nguvu moja, we need to see that one strength, that unity in the team, that love in the team. Unfortunately, football, it goes also outside the pitch. So there is love in the game, love outside the game, out love, we just need to be united, so to say. We just need to be moving in one direction. Whatever we do, we have to be in accordance with what we want. Whatever we plan, we have to be together, and as we hold hands, we fight together with love. Mimi naamini tutafika mbali sana.
Shukrani.
Asante.